Mchezo hapo kesho.
Au japo ya mzee pole bwana.
Kumbuka walikuwa miongoni mwa wachezaji waliocheza katika mchezo uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara baina yao na Simba, kama tunamshuhudia Jonathan Sowah akiwa mguu wake wa kushoto kazidiwa pale katika eneo la goti na baadhi ya tatu mgongoni na upande wa kulia.
Mtizama Jonathan Sowah kama vile majeraha, kama jinsi ambavyo unamtizama anachechemea. Ni dhahiri shahiri kwamba hali yake ya kiafya pengine kwenye upande wa miguu huenda ana changamoto kama jinsi ambavyo unamtizama, lakini kwa jinsi ambavyo tunafahamu, pengine huenda hii ikawa ni mind game kama jinsi ambavyo wengi wamemhusisha, kwa maana changamoto ambayo anayo pengine huenda ikamweka bench.
Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba inawezekana ana majeraha na kabla ya hapo tumeshuhudia pia msemaji wa kikosi hicho Hussein Masanza akimgoti na kumtakia kila la heri kwa maana ya augue pole na arejee akiwa salama. Bila shaka ni ishara ya kwamba anaweza asiwe sehemu ya mchezo hapo kesho, lakini yote yanawezekana kwa sababu hizi ni taarifa za kitabibu zaidi. Yawezekana akawa bado anaweza kucheza katika mchezo wa kesho. Bado wataalamu na maafisa wa afya wa kikosi cha Singida Black Stars wenyewe ndio wanaweza kuthibitisha kama anaweza kuwa sehemu ya kikosi hapo kesho ama la, itakuwa tofauti. Nimekwambia tu kwamba kinachoendelea hapa ni ile pitch review, kwa maana kuweka uwanja, kutazama hali ya uwanja, lakini pia kujiridhisha kwamba kesho wanakwenda kukutana na mbuzi ya namna gani katika pitch ya namna gani, itakuwa kusafiri kulingana na hali jinsi mastaa hawa kikosi cha Singida Black Stars
Na mtazamaji wa PMTV, kama ambavyo unashuhudia, hii ni pitch ambayo iko hapa mkoani Babati, pitch ambayo itatumika hapo kesho kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA kwa maana ya Singida Black Stars dhidi ya mnyama Simba Sports Club kutoka kwenye hapa katika dimba la Singida.
Nyasi wenyewe zikiwa zinaonekana kufanya hiyo na
Kinachoendelea hapa ni nyota mbalimbali wa Singida Black Stars wakiwa hapa katika pitch ya wakiutazama mazingira ya uwanja namna gani ambavyo wataweza kutafuta mfumo wa Simba hapo kesho. Benchi la ufundi liko hapa, lakini pia hawa ni upande wa magolikipa. Masalanga yuko hapa, Metata Mnata yuko hapa. Yote hii ni kuhakikisha kwamba wanaukagua uwanja tayari kabisa kujiweka sawa physically, mentally kwa ajili ya kukabiliana na Simba katika mchezo wa nusu fainali ya michuano hii ya FA. Nini kitakwenda kutokea hapo, mimi sifahamu na wala sijui, lakini naona kwa mbali kabisa kocha David Ruma, kuna namna ni kama vile Nateta yeye akiwa na benchi la ufundi huku akitazama pitch hii. Pichi ni nzuri kweli kweli. Hali ya hewa kwa upande huu wa Babati mambo ni mazuri, lakini kama ambavyo tunamshuhudia Jonathan Sowah, jezi nambari 3 mgongoni, yule pale yuko sambamba kabisa na Kieke, wakikagua pitch hii. Nyota ambao walikuwa wamecheza vizuri sana katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo.